Moja kati ya vitu ambavyo umetokana na kikao ambacho umekimaliza muda sio mrefu ni kumteua katibu mkuu mpya wa Chama cha Mapinduzi. Wamfahamu vipi, lakini kipi ambacho ni imani yako kwake?
Cha kwanza nachotaka kusema tu ni kwamba chama kimepata katibu mkuu aliyetokana na chama na anakifahamu chama, amekuwa ndani ya chama, anaifahamu serikali, na nadhani Mzee Kinana amemwelezea vizuri sana Dr. Emmanuel. Kwa hiyo na kitu kikubwa ambacho mimi kimenivutia pamoja na Emmanuel kuteuliwa, kwa sisi ambao tumekuwa tunamfahamu Emmanuel, tumemwona Emmanuel yule yule ambaye hajabadilika.
Hajabadilika.
Emmanuel ni yule yule ambaye tumekuwa tukimfahamu siku zote. Ni mtu ambaye principled, anasimamia anachoamini na ni mtu ambaye ana msimamo. Kwa hiyo kwetu sisi ni jambo la faraja kwamba Emmanuel hajabadilika. Ni yule yule ambaye tumekuwa tukimfahamu toka siku zote, mtu ambaye unamfahamu kwamba kwenye jambo hili unafahamu unaenda kuonana na mtu ambaye position yake ni ipi. Lakini la pili, kasema clearly mwelekeo wake na kuondoa politics ambazo zimekuwa zikijadiliwa kwa muda mrefu katika chama chetu, kwamba CCM ina utamaduni, ina utaratibu ambao ni kitu tunaita silent constitution. Ni katiba iliyo kimya, mambo ambayo yamejengwa na tamaduni maalum. Kwamba hatuna utamaduni wa single term presidency. Kwa hiyo ameliweka wazi. Lakini la tatu, anazungumzia maendeleo ya watu, chama kuhudumia watu, kuwatumikia watu na kuisimamia serikali. Kwa hiyo si mtu mgeni, ni mtu ambaye anakifahamu chama hiki na amekuwa ndani ya chama hiki, amekitumikia chama hiki, ameitumikia serikali na ndiye atakuwa kiungo muhimu kati ya serikali na chama.
ST Bongo, nyumbani kwanza.